Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Nyundo TV, it's your boy Shama 79 Boy Kando on the mic. Twink, appreciate brother. Yes, leo nikiwa ndani ya Nyundo TV kwa kunipata pia unaweza kunipata kupitia Instagram account yangu kwa kuandika Shama 79 The Ross. Unaweza kunipata kupitia jina hilo hapo hilo. Ya, cha msingi tu niendelee kukukumbusha kwamba usiache kufuatilia video zetu, na pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya design fulani kama unafinya hiyo kengele hapo chini na turn on notification ili kuwa mjanja wa kwanza kupata video zetu pindi zitakapokuwa zinatoka. Pia ukimaliza hicho kitu usisahau kulike na kushare video yetu ili kumwokoa ndugu jamaa na rafiki kutokosa video zetu moto moto tutakazokuwa tunapublish punde na punde. Vile vile comment yako ni muhimu sana kwetu, unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini kupitia comment section. Leo tumekuja kisport zaidi, ningependa nikupeleke direct kwenye mada yetu. Yeah, Real Madrid yamsajili mchezaji wa Chelsea kwa dau la zaidi ya paundi 150 millions. Real Madrid imeingia mkataba wa kumsaini mshambuliaji Eden Hazard kwa dau ambalo huenda likapita paundi 150. Hazard amekubali kandarasi ya miaka 5 na atawasilishwa kama mchezaji wa Real Madrid tarehe 13 mwezi Juni baada ya kufanyiwa matibabu. Mchezaji huyo wa Ubelgiji alifunga magoli 110 katika mechi zake 352 akichezea Chelsea baada ya kujiunga kutoka timu ya Lille ya Ufaransa 2012 na kufunga magoli mawili waliposhinda kombe la ligi ya Ulaya wiki iliyopita. Vile vile Eden Hazard ameweza kuacha maoni kupitia ishu ya kuondoka Chelsea. Amesema kuwa kuondoka kwangu Chelsea ni uamuzi mkubwa na mgumu zaidi katika kipindi changu chote cha kucheza soka barani Ulaya. Yes, vile vile Eden Hazard ameweza kuendeleza komenti zake katika ukurasa wake wa Facebook akisema kuwa natumaini mnaelewa kwamba nililazimika kufuata changamoto mpya kama vile inavyokuwa kwa mchezaji kutafuta na kufikia ndoto zake. Yes, Eden Hazard ameweza kuongezea kwa kusema kwa sasa ni wazi nataka kuweka katika rekodi kitu kimoja kilichokuwa wazi kwangu. Nimependa kila wakati wangu nilipokuwa Chelsea na hakuna hata siku moja nilifikiria kwamba huenda siku nikaondoka na kuiaga klabu ya Chelsea. Yes, tukiachana na Eden Hazard tuje upande wa mkurugenzi wa Chelsea Marina Granovskaia alisema kuwa kumbukumbu ya Eden Hazard anayowaachia haitaangamia, kwani Hazard amefanya mambo mengi makubwa katika klabu hiyo. Mkurugenzi Marina amedai kuwa mchezaji Eden Hazard aliwafurahisha wote waliotazama Chelsea ikicheza, na kwa hivyo tunamshukuru sana Eden Hazard. Amekuwa mtaalamu wa kuigwa katika kipindi chake chote akichezea timu ya Chelsea, mtu mzuri kabisa katika kushirikiana naye na kufanya kazi naye. Pia Marina mkurugenzi wa Chelsea ameweza kuongezea kwa kusema kuwa katika misimu 7 akichezea Chelsea, Hazard ambaye kandarasi yake katika klabu ya Chelsea ilikuwa inakaribia kukamilika baada ya mwaka mmoja, alishinda kombe la ligi na lile la Ulaya mara mbili, kombe la FA na lile la ligi. Pia alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa Chelsea mara 4. Ya, vile vile Marina Granovskaia ameweza kuongezea kwa kusema kuwa ijapokuwa ni uchungu sana kumwambia kwa heri Hazard, licha ya klabu ya Chelsea ilimtaka Hazard aendelee kusalia katika klabu hiyo, tunaheshimu uamuzi wake wa kuchukua changamoto mpya kutoka taifa tofauti. Eden Hazard kufuatia ndoto zake za utotoni alikuwa anapenda sana siku moja aje kuchezea Real Madrid, aliongezea kwa kusema hivyo Granovskaia. Yes, hivyo hivyo uongozi wa Chelsea umedai kuwa hautahudumia marufuku ya uhamisho, ikimaanisha kwamba hawataweza kumsaini mchezaji mwingine atakayechukua mahala pake Eden Hazard hadi mwisho wa Januari 2020. Basi mpenzi mtazamaji, niweze kukushukuru kwa kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi tu nikukumbushe tena, usisahau kuacha comment yako hapo chini katika comment section na pia ku like na kushare video yetu. Asante.